Wakala wa mabasi yaendayo haraka DART wanafanya majaribio ya mfumo mpya wa ukusanyaji nauli utakaorahisisha ukataji wa tiketi kwa abiria na kudhibiti mianya yote ya upotevu wa mapato. Mfumo huo mpya uliotengenezwa na maafisa wa TEHAMA wa DART kwa kushirikiana na wataalamu wengine kutoka TAMISEMI na ofisi ya serikali mtandao utajumuisha ununuzi wa tiketi za safari kupitia kadi janja, yaani smart card, programu za simu na vishina, yaani tiketi ya karatasi. Mwanashigi Gagaga ni meneja TEHAMA wa wakala wa mabasi yaendayo haraka DART. Hapa anaeleza zoezi la majaribio ya mfumo huo mpya wa ukusanyaji nauli.
Hicho ulichokiona jana na siku za nyuma kinaendelea katika kituo chetu cha Mkwajuni. Ni vitu viwili vinafanyika kwa pamoja. Kwanza, kuna mfumo wetu unaoendelea wa ukusanyaji nauli wa serikali za mitaa LGRSS unaendelea kuwahudumia wateja wetu katika kukusanya nauli. Lakini pili, mfumo wa serikali wa ukusanyaji wa nauli mpya unaotarajiwa kuanza kazi tarehe 1 Julai unafanyiwa majaribio. Hivyo katika kituo hicho abiria anapata tiketi kutoka kwa mfumo wa zamani ambao unaendelea kutumika mpaka hapo tarehe 30 Juni, lakini pia huu mpya umeanza kujaribiwa. Kwa hiyo anapata tiketi na hii ya mfumo mpya akishapata kutoka kwa keshia anaipeleka kwa mtoa huduma pale, badala ya kuangalia kuchana tu kwa kutumia macho, anatumia kifaa maalum ili kuweza kuhakiki tiketi hiyo, na kishahakikiwa kama iko sahihi ataruhusiwa kuingia kituoni na kupata usafiri, na kama ina shida hataruhusiwa. Kwa hiyo hayo ni maandalizi ya utekelezaji ya maelekezo ya viongozi wetu kama ambavyo Mheshimiwa Waziri Mkuu alituelekeza tarehe 19 Aprili tuanze kuhakiki tiketi kielektroniki. Kwa hiyo tunaanza kuhakiki kwa kutumia hizo mashine za mkononi au handheld devices kama ulivyoiona. Na vile vile waziri wa nchi naye alielekeza alipokuja tarehe 23 Mei na kusema jambo hili lazima lianze haraka. Kwa hiyo ni maandalizi. Katika kipindi hiki kwanza kuna mafunzo yanatolewa na kutoa uelewa kwa watumiaji, kwa watoa huduma ambao ni wakusanya nauli pamoja na wahakiki tiketi, lakini na wataalamu wa TEHAMA pamoja na management na wataalamu wa fedha wote watafundishwa, na maandalizi yakiwemo manunuzi ya vifaa, ndivyo vitu vinavyofanyika. Kwa abiria watarajie sasa ule wasiwasi waliokuwa nao wa upotevu wa mapato hautakuwepo, kwa sababu yatahakikiwa kwa mashine maalum hizo ulizoziona katika kituo cha Mkwajuni. Kumbe hilo ni zoezi la kawaida ambalo linafanyika kama maandalizi ya utekelezaji unaoanza tarehe 1 Julai.
Akieleza faida watakazozipata abiria kupitia mfumo huo mpya wa ukusanyaji nauli tofauti na mfumo wa awali uliokuwa ukitumika, meneja Gagaga alisema
faida ambazo tunatarajia zipate, kwanza, abiria wetu anatarajiwa kununua tiketi hii ya njia yenye alama za utambuzi moja kutoka dirishani. Kama Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyosisitiza, tutakuwa tuna sehemu nyingi za kuuzia tiketi zaidi ya moja vituoni. Na pili, abiria kwa wakati wake anao uwezo wa kununua yeye mwenyewe kutoka kwenye simu yake kwa kutumia mfumo wa simu ya kiganjani, yani mobile application, ambao anaweza akainunua wakati wote na akafika pale ikasomwa na kile kifaa moja kwa moja. Au kwa ambaye simu yake haiwezi kununua au hana salio, anaweza kupita pale foleni na wahudumu wetu wameshafundishwa, kwa atapita kwa haraka na kuweza kuendelea. Lakini faida nyingine tunayoiona mbali ya kuokoa muda na kupata njia mbali zaidi ya moja ya uwezo wa kupata tiketi, abiria wetu anatakiwa ajiridhishe sasa yale mapato yaliyokuwa yanapotea kwenda kwenye mifuko ya wajanja hayatapotea, kwa sababu yatahakikiwa katika kielektroniki kwa kutumia hivyo vifaa maalum katika hiki kipindi. Na ikibainika kwamba tiketi labda ni imechakachuliwa, itakataliwa hapo na aliyemuuzia hiyo atabanwa ili aweze kupata tiketi halali. Kumbe yale mapato yanayopatikana yataenda kuboresha huduma zaidi, atarajie usafiri ulio bora, mabasi yaliyotengenezwa kwa wakati na huduma zilizoboreshwa zaidi.
Kuanza kutumika kwa mfumo huu mpya wa ukusanyaji nauli unaomilikiwa na serikali kunakuja baada ya mfumo wa awali uliomilikiwa na sekta binafsi kusitishwa kutokana na kuwa na gharama kubwa za uendeshaji wa mfumo huo.